Ndugu yangu, vipi hali?
Hali ni njema kabisa, nimefurahi kuwa nawe. Kwanza hongereni kwa kuwa timu yenye magoli mengi kwenye mashindano ya kimataifa, lakini poleni pia kwa kushindwa kufuzu hatua ya makundi klabu bingwa.
Shukrani sana, tumeshapoa na tunajipanga na kombe la shirikisho inshallah.
Mnajipanga na kombe la shirikisho, mnajipanga na mtani? Hebu iweke vizuri hiyo ALLY Kamwe.
Tunajipanga.
Nasema mnajipanga na kombe la shirikisho au mnajipanga na mtani?
Hii kazi ya mtani ni kazi rahisi, haihitaji mipango mingi. Mipango mingi inahitaji kombe la shirikisho.
Asante sana. Mada yetu katika mkutano wa leo ni Kariakoo Derby. Tunajaribu tu kuangalia mitazamo ya mashabiki lakini pia maafisa habari wa vilabu hivi viwili kuelekea mchezo wa dabi siku ya Jumapili. Hamasa ni kubwa sana uraiani, lakini tunatamani kusikia kutoka kwenu ambao mnazungumza kwa niaba ya taasisi. Ahmed Ally amezungumza kwa nafasi yake, kwa bahati mbaya ulikuwa hujajiunga nasi bado, lakini amezungumza kwa upande wake. Sasa tunatamani kusikia kwa upande wako kama afisa habari wa klabu ya Yanga. Jambo la kwanza kabisa, tuna mambo kama manne yanaweza kaongezeka kulingana na mapendekezo au maoni ya wadau wanaofuatilia mkutano huu hapa Zoom, lakini pia na kwenye vyombo vya habari takriban 29 vinavyorusha mkutano huu mubashara. Lakini kwa hapa sasa hivi tunatamani kuanza kufahamu maandalizi ya jumla na matarajio ya klabu ya Yanga kuelekea mchezo wa Simba na Yanga tarehe 13 Jumapili. Maandalizi ya jumla, umesema hahitaji mipango mingi sana mechi ya watani, lakini tunatamani kuelewa sasa maandalizi ya jumla. Tunafahamu pia umezungumza kwenye media mbili tatu, lakini tunatamani kusikia kutoka kwako kupitia jukwaa hili la Watch Tanzania. Lakini baada ya hilo tunatamani tuambie mazingira mazuri ya uwekezaji yana mchango upi katika kukua kwa michezo nchini, hususan mchezo wa debi, ushindani wa Simba na Yanga na ligi kuu kwa ujumla. Tunafahamu kwamba ligi yetu kila siku inazidi kuongezeka thamani, inazidi kuongezeka ubora, inazidi kufahamika pembe zote za Afrika. Sasa tunatamani kuelewa tunaposikia serikali ya awamu ya sita imeboresha mazingira ya uwekezaji na ufanyaji wa biashara, hili lina mchango upi katika kukua kwa michezo nchini, hususan mchezo wa debi pamoja na ligi kuu ya Tanzania. Eneo la tatu ni mapenzi ya Rais Samia. Tunafahamu kwamba juzi kwa bahati mbaya sana mtani alipongezwa baada ya kufuzu kwenda hatua makundi. Tuliona Mheshimiwa Rais kupitia akaunti yake rasmi alipongeza. Sasa tunafahamu kwamba Mheshimiwa Rais alipongeza kwa sababu ya achievement hiyo, lakini hata Yanga pia wangeachieve, nadhani pia wangepongezwa. Sasa mapenzi hayo, kuwa na rais mwanamama ambaye anaweza akawa anatazama mpira wa miguu kwenye luninga na matokeo yakiisha, pamoja na ubize wa ratiba nyingi za kuwatumikia Watanzania, bado anakuwa anatenga muda kwa ajili ya kupongeza wale waliofanya vizuri. Hili lina mchango upi katika kuongeza hamasa katika mchezo wa soka? Sambamba na hilo, kwenye hilo swala la mapenzi ya mpira wa miguu ya Rais Samia, tumeona kwamba kuna ongezeko kubwa sana la wanadada ambao wanapenda mpira. Yaani ukiingia uwanjani au hata ukiangalia kwenye television tunaona viwanja vinajaa, idadi ya wanawake imeongezeka sana, tofauti na zamani. Ukiangalia unaona wanaume wamedominate viwanja. Sasa je, nini kinapelekea ongezeko hili? Ni kuanza kuwa na viongozi wanawake. Tumeona Geita Gold kule wana mdada ambaye ni kiongozi wa serikali lakini anajitahidi sana kuiboost team. Tunamuona Rais Samia, lakini pia kwa upande wa Simba tunamuona Barbara Gonzalez. Kwa upande wa Yanga naamini hata kama top figures hakuna kiongozi mwanamke, lakini lazima kwenye staff wapo wanawake wengi. Sasa nini kinapelekea hamasa hii kwa wanawake kuongezeka kwenye mpira wa miguu? Na swali la mwisho tunatamani kufahamu kwako wewe kama afisa habari, katika kikosi cha Simba ni mchezaji gani hatari ambaye unamhofia siku ya Jumapili? Karibu sana ALLY Kamwe, uanze kwa maandalizi. Baada ya maandalizi nitakukumbusha swali moja baada ya jingine. Karibu sana.
Shukrani sana. Kwa upande wa maandalizi Young Africans tunamshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi maandalizi yako vizuri. Hatuna taarifa yoyote ya mchezaji ambaye ni majeruhi kuelekea kwenye mchezo huu. Mchezaji ambaye tunamkosa ni Bernard Morrison na tunamkosa kwa sababu za kikanuni. So tunafahamu bado anatumikia adhabu yake ambayo alipewa na bodi ya ligi. Kwa hiyo wachezaji wengine wote wale ambao walikwenda Sudan na wale ambao tuliwaacha hapa kwa sababu tofauti tofauti, akiwemo Sure Boy ambaye alikuwa anasumbuliwa na malaria, ameshapona na kikosi kipo tayari kwa kazi ya tarehe 23 inshallah.
Asante kwa hilo. Nimewasikiliza mashabiki, nimemsikiliza Juma Kindoki, lakini nimemsikiliza pia Agi Simba kwa hapo mwanzo kabla nyie maafisa habari hamjazungumza. Kwa hiyo unavyosema kikosi kiko tayari, nadhani Juma Kindoki huko alipo ana enjoy sana. Jimmy Kindoki ana enjoy sana Kuamini kwamba mnaweza mkapata ushindi. Hilo mimi sina mashaka nalo, sina mashaka na Yanga, sina mashaka na Simba, nasubiri kipute siku ya Jumapili. Twende kwenye eneo la pili ambalo tunatamani kukusikia ALLY Kamwe. Mazingira haya mazuri ya uwekezaji yana mchango upi katika kukuza mchezo nchini, hususan ligi kuu kwa ujumla pamoja na mchezo wa Kariakoo? Tumeona siku hizi kuna partnerships, kuna udhamini ambao vilabu vinauingia vya mechi, kwamba siku ya mechi kuna partner ambaye anaweza akahusika pale. Tunaamini haya yote ni kutokana na mazingira mazuri ya uwekezaji. Wewe kama afisa habari wa klabu ya Yanga unazungumziaje situation hiyo? Karibu.
Kwanza tutoe pongezi kwa serikali yetu ya awamu ya sita kwa mazingira mazuri ambayo wametengeneza kwa wawekezaji kuweza tamani kufanya kazi na vilabu vya kwenye mpira. Lakini la pili, ningependa nitumie fursa hii kuizungumzia Kariakoo Derby. Na hapa ningependa nitoe masikitiko yangu pia kwa watani zetu.
Naam.
Kwa siku za hivi karibuni kuna namna wamekuwa wakijaribu kuidogosha standard ya derby. Of course tunafahamu wana participate kwenye michuano ya kimataifa, ni jambo zuri kwa taifa, ushiriki wao una sifa kwa club, lakini mwisho wa siku una sifa pia kwa nchi yetu. Lakini lazima tukubaliane, brandi ya mpira wetu ni Kariakoo Derby, ni mchezo wa Simba na Yanga. Huu ndio mchezo ambao ilibidi sisi wadau wa mchezo wa mpira miguu, waandishi wa habari, serikali, wasimamizi wa michezo, wote kwa pamoja tuutolee macho huu mchezo, kwa maana una nafasi kubwa ya kutengezea thamani kwenye mpira wetu. Thamani kwa maana gani? Nilikuwa nafanya research moja sasa hivi El Clasico ilipofikia, mchezo wa Real Madrid na FC Barcelona, kwa tafiti ambayo imefanywa, 70% ya watu ambao wanaangalia El Clasico, 70% ni watalii ambao wanatoka nje ya Hispania. Maana yake ni kwamba El Clasico imetengenezwa sasa hivi inavutia zaidi watu wengi kutoka nje, watalii kwenda Hispania kwa sababu ya El Clasico. Kwa maana yake ni kwamba naweza mimi ALLY Kamwe nikawa na safari ya kwenda Spain, lakini nitatafuta fixtures ya El Clasico ilipo, alafu nitaunganisha na safari yangu. Na hata kama unafuatilia kwenye El Clasico, utaona watu wengi ambao wanakwenda sio wale ambao ni unasema ni watu wanaoguswa sana na FC Barcelona na Real Madrid.
Naam.
Asilimia kubwa ambao wanafuata kuwaona kina Karim Benzema, kuwaona kina Vinicius, kuwaona kina Pedri. Ule mchezo wameugeuza umekuwa kama sehemu yao kubwa ya kutangaza utalii wao wa ndani. Tanzania tulikuwa na hiyo fursa kubwa sana ya kuitumia Kariakoo Derby kuitengenezea thamani ili mchezo huu uvutie watu wengi. Tunafahamu kuna watu wengi ambao wanaingia Tanzania kwa ajili ya Kariakoo Derby. Watu wengi sana tunafahamu wanaingia nchini, na hii ni factor ya wachezaji wao wakubwa ambao wanacheza kwenye hivi vilabu, lakini pia mvuto wenyewe wa Kariakoo Derby, atmosphere yake, upekee ambao tuko nao. Sasa hype ya Kariakoo Derby ni jukumu la sisi wote kuilinda standard na ubora wake, kwa sababu sasa hivi wawekezaji wote ambao tunataka walete fedha kwenye vilabu, walete fedha kwenye mchezo tu wa Kariakoo Derby, hawaleti fedha kama hawataona kwa macho rahisi return yao ni nini. Lakini sasa hivi ukifuatilia kumekuwa na, yani tumepitiliza kwenye propaganda kiasi cha kwamba tunajaribu kupotosha value ya Kariakoo Derby. Kimsingi huu ni mchezo uliyeshikilia brand ya mpira wetu. Hii ilipo kwenye kila nchi. Kuna mchezo mmoja ambao unashikilia brand ya mpira wa hiyo nchi. Kwa hiyo ningetamani mimi na ningependa juhudi ambazo serikali yetu ya awamu ya sita imezifanya kwa kutoa fursa kwa wawekezaji kuingia kwenye football, basi sisi wadau wa mchezo wa mpira wa miguu tusitengeneze mazingira ya watu wakaona kumbe kuna kitu kingine chenye thamani kuliko Kariakoo Derby. Tukianza kuivalue vizuri Kariakoo Derby, tukawa na package yake nzuri ya kutosha, itapelekea sisi kuvutia watu wengi kuingia kwenye mpira, na watu wengi wakiingia kwenye mpira automatic tutaanza kufungua sasa opportunity kwa vilabu vingine, kufungua opportunity kwa shirikisho pia na bodi ya ligi kuanza kupata wadhamini wengi. Kwa hiyo kwenye issue hii ya wawekezaji, serikali imeplay part yake vizuri. Sasa hivi kuna urahisi wa wawekezaji kuja, lakini pia Nimeona kuna usimamizi mzuri wa hivi vilabu kama taasisi. Young Africans hivi karibuni mpaka tumesign deal na UNICEF ni baada ya kukaguliwa vizuri mapato yetu. Shirika kubwa kama UNICEF haliwezi kufanya partnership na taasisi nyingine kama halijajidhihirisha vizuri kwenye masuala ya mapato na matumizi. Kwa hiyo ningependa na lilikuwa ombi langu nione tunabadilika sasa na tunaanza kuitreat Kariakoo Derby kwenye ukubwa wake na upekee wake. Sababu ziko nyingi, factors ziko nyingi, lakini mwisho wa siku brand ya mpira wetu ni Kariakoo Derby. Kwa hiyo ifike hatua tukubaliane kama wadau, tukae na tutafute interest moja ya nchi, namna gani tunaivalue Kariakoo Derby uwe mchezo ambao utatusaidia kutangaza nchi yetu, kutangaza tamaduni zetu na kuvutia watalii wengi kuingia kwenye nchi yetu kwa sababu tu ya Kariakoo Derby.
Asante ALLY Kamwe, naungana na wewe kwamba mchezo wa dabi ya Kariakoo ni mchezo mzuri na unaweza ukatumika katika kuvutia watalii wengi. Of course mpaka sasa hivi kuna hatua ambazo Kariakoo Derby imepiga. Ni mchezo ambao wako makocha wakubwa, wako wachezaji wakubwa ambao hivi Jumapili wanaweza kuwa wanautazama huo mchezo, kwani hisia ni kubwa na wanaamini ni mechi itakayokuwa na ushindani mkubwa sana. Lakini kuna hisia zinajengeka mtaani, labda nikuulize kabla sijaenda kwenye swali jingine kwamba kwa nini Yanga Kariakoo Derby ndio mechi yake kubwa kuliko zote? Je, ni kwa Simba wanaikimbia Kariakoo Derby labda kwa sababu kimataifa wanafanya vizuri kwa miaka hii kama mitano mfululizo, kwa hiyo wanaona kwamba bora waelekee huku wamkimbie Yanga huku, na Yanga anaitaka Kariakoo Derby kwa sababu wanaona mimi bwana ndo kwa hii miaka hapa nimefanikiwa sana, au hilo likoje? Halina uhusiano na conflict of interest kwamba wapi unafanya vizuri au wapi nani anafanya vizuri, au ni hisia kutoka ndani yako kabisa hizo ambazo unazizungumza? Karibu.
Mimi nitaelezea kwa experience ambayo naipata kwenye klabu yangu.
Naam.
Sijui watani wetu ni kweli wamedhamiria labda au wanao mpango wa kuikimbia dabi kwa sababu ya Champions League. Mimi nitaelezea experience ambayo naiona kwa klabu yetu. Mimi naamini Young Africans huwa haijiandai kwa sababu ya Simba au Kariakoo Derby. Young Africans inajiandaa kwa ajili ya kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya NBC Premier League. Sasa unapotaka kuchukua ubingwa wa ligi lazima ufanye tathmini yako vizuri. Tuko timu 16, sisi tuna wapinzani 15. Kwenye wapinzani 15, title contenders ambao wanashindana Young Africans kwenye mbio za ubingwa kiuhalisia wako wawili. Yuko Azam Football Club, yupo na Simba Sports Club. Tunawaita hawa ni title contenders kwa sababu ya factors za kimpira, investment ambayo wameifanya, quality ya vikosi, budget yao na operation zao za msimu.
Na amini.
Sasa ukiwa unapiga hesabu za kutafuta ubingwa, pointi za dhidi ya title contenders wako ni factor muhimu sana ya kuizingatia. Kwa mfano, nikicheza msimu nikiwa na uhakika wa kupata alama 4 kwa Simba, alama 4 kwa Azam FC au alama 6 kwa wote wawili, tayari kimahesabu niko mbele kwa 60% ya kuwa na uhakika wa kuchukua ubingwa wa ligi kuu. Inaweza ikatokea nikamfunga nisichukue, lakini percentage za mimi kuchukua ubingwa baada ya kufanya vizuri dhidi ya title contenders ni kubwa zaidi kuchukua ubingwa kuliko kutokumfunga. Kwa hiyo Young Africans haijiandai kwa sababu ya kumfunga Simba Sports Club. Young Africans inajiandaa kwa sababu ya kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya NBC. Sasa Simba ni miongoni mwa title contenders. Kwa hiyo lazima tuhakikishe tunachukua pointi dhidi ya mtu ambaye tunagombea naye. Sasa wao watakuwa, Ahmed, namuona Ahmed yupo hapa, anaweza akatuelezea kama kweli na wakadeclare hadharani kwamba mawazo yao saizi sio ligi, mawazo yao ni kufanya vizuri kwenye Champions League. Lakini naamini ili uende kwenye Champions League unahitaji pia kufanya vizuri kwenye ligi ya ndani. Sasa hivi tuna timu 4 za uwakilishi kwenye michuano ya kimataifa. Hatuna performance nzuri kama Tanzania. Siku pointi zikidrop, tukienda wawakilishi wawili, maana yake bingwa atakwenda kwenye Champions League, mshindi wa pili atakwenda kwenye Confederation. Sasa kama haumtreat vizuri title contenders wako, maana yake unajua kwenye mazingira magumu ya wewe kuwa champions wa nchi na kupata nafasi ambayo inakuwa haina mashaka kwenye uwakilishi wa kimataifa. Hayo nafikiri ni kwa experience ya klabu yangu na jinsi ambavyo sisi tunaitreat Kariakoo Derby.
Sasa Ahmed Ally alishazungumza, lakini kwa sababu Umesema yupo na kweli tunaye na atatueleza. Hakuna sababu ya kusubiri sana. Nadhani tumkaribishe Ahmed kwa dakika moja, moja kwa moja tuweze kumsikia. Ahmed Ally, karibu. Yes.
Asante sana.
Karibu sana. Tunajadili hapa kwamba uwekezaji wa hivi vilabu vikubwa inaonekana kama Simba amefocus zaidi kimataifa, lakini Yanga amefocus zaidi nyumbani. Ally Kamwe anasema wao wamefocus sababu wanataka kupata ubingwa wa ligi. Kwa hiyo wakiwashinda title contenders wana uhakika mkubwa wa kuweza kushinda ligi kuu ya Tanzania, kwa maana ligi kuu ya NBC. Na anasema kwamba kwa namna kuna malalamiko ameyatuma kwa watani wake, watani wao wa jadi kwa maana ya Simba, kwamba kuna namna mnaidogodesha Kariakoo Derby, mna focus zaidi kimataifa. While huo ndo mpira ambao unalinda heshima au unaweza kutuletea faida nyingi sana kama kuvutia watalii na mambo mengine kadha wa kadha. Karibu tukusikilize moja kwa moja kabla maswali hayo hayajapoa na kiu ya watazamaji haijakatika. Karibu.
Ya kwanza, hatujaidharau dabi hata kidogo. Sisi kama Simba tunafahamu ukubwa na umuhimu wa huu mchezo na tunafahamu ni kwa namna gani nyoyo za mashabiki wetu wanahitaji ushindi katika huu mchezo. Kwa hiyo tumewekeza nguvu kubwa sana kuhakikisha kwamba mchezo huu tunapata ushindi. Sijajua malalamiko ya Yanga hasa yamejikita kwenye nini, lakini sisi kama Simba kutoka kwenye mioyo yetu ni kwamba tunauhitaji sana huu mchezo kwa maana ya kuucheza na kupata matokeo chanya. Bado nikwambie, kuna watu hawathamini Tanzania hii, mashabiki wa Simba hawathamini Simba kuingia makundi ya ligi ya mabingwa Afrika kama utafungwa na Yanga ama utatoka sare na Yanga. Kwa hiyo hatuhitaji kumwacha shabiki wa Simba akiwa kwenye masononeko ya kwamba sasa group stage na haja gani kama hatumfungi Yanga. Kwa hiyo mchezo huu sisi kama Simba ni kiri wazi ya kwamba hapa tunaochukulia manani mkubwa tupate ushindi kwa maslahi ya timu yetu na kwa maslahi ya mashabiki wetu. Inakuwa haina maana sana kama Simba ina uwezo wa kumfunga mtu Angola, Simba inaweza kwenda Nigeria ikapata matokeo, Simba inakwenda Kongo inapata matokeo, Simba inakwenda Malawi inapata matokeo, alafu Simba hiyo hiyo inakuja hapa Benjamin Mkapa inashinda kupata matokeo dhidi ya timu ya hapa nyumbani. Inakuwa haina maana sana. Kama tunakubaliana ya kwamba charity begins at home, basi hata ubabe unaanzia nyumbani. Kwa hiyo mchezo wa Jumamosi, Jumapili ni watoe shaka watani wetu Yanga ya kwamba tunaochukulia manani mkubwa na tuko tayari kwenda kupambana kufa na kupona tupate matokeo chanya.
Ally Kamwe, umeridhishwa na majibu hayo ya meneja wa habari wa klabu ya Simba?
Oh, yes, ametoa majibu mazuri, ametoa majibu, lakini mimi mtazamo wangu ambao nilikuwa natazama, sitazami kwa hiyo engo ya competition, kwa maana ya ushindani ndani ya pitch.
Naam.
Natazama kwa namna ya thamani ya mchezo wenyewe before watu hawajacheza. Yani competition always ipo, na hata hiyo misimu ambayo tuna, sio kwamba eti walikuwa wanakuja hawataki kushindana. Wanashindana, lakini ndio uwezo unakuwa mdogo, sisi tunapata matokeo yao. Nataka tutoke kwenye competition, tuzungumze kwenye value. Value kwa maana gani? Value kwa maana treatment ya wadau wa mpira wote wa miguu. Wadau wa mpira tukizungumza kuanzia serikali kuja kwa wasimamizi wa hivi vilabu, kwa vilabu vyenyewe. How do we value Kariakoo Derby? Hii ndio ilikuwa hoja yangu ya msingi. And how ukikaa mbele za watu unaizungumza Kariakoo Derby. Competition ni dakika 90, lakini value ya Kariakoo Derby inaanzia a week before, a month before. Na wenzetu ambako wameendelea, kwa mfano nilikuwa nafanya tafiti South Africa, mchezo wao wa derby, Mamelodi na Kaizer, hata wakati wa kupangwa ule mchezo hauwezi ukakuta unapangwa siku ambayo kuna shughuli nyingi za watu. Huwezi ukakuta hata muda wa mchezo unapangwa muda ambao sio rafiki. Wanautreat ule mchezo kama sikukuu ya mchezo wa mpira wa miguu. Kwa hiyo kila tahadhari, kila kitu kinacho add value huwa kinawekwa pale. Sasa Ahmed ananielewa nikisema hatutengenezi value, na ndio maana mwanzo nikasema Kuna haja ya kufanyika kikao, kufanyike conference ya pamoja ya wadau wote wa mchezo wa mpira wa miguu, tukianzia na serikali, tukija na wasimamizi wa ligi kwa maana ya TFF na bodi ya ligi, lakini na vilabu husika. Tuanze kujua namna gani tunapata value ya Kariakoo Derby. Value ya Kariakoo Derby sio jukumu la Simba peke yake. Value ya Kariakoo Derby sio jukumu la Yanga peke yake. Value ya Kariakoo Derby sio jukumu la TFF wala bodi ya ligi peke yake. Ni jukumu letu wadau wote kutengeneza sikukuu ya mpira wetu kupitia mchezo. Sababu huu mchezo ndio umetusisimua na ndio umetengeneza fan base yote ya mchezo wa mpira miguu unaiona sasa hivi. Kwa hiyo lazima tutenge tahadhari na tuwe na uwezo wa kujumuika pamoja kwenye kutengeneza value ya huu mchezo. Ahmed amejibu kuhusu competition ambao mimi na Afik huwa wanakuja wanauma meno, lakini uwezo unakuwa mdogo, wanapata wanachostahili. Lakini nazungumzia kuhusu value. Kwa hiyo kwa wakati mwingine kama tutapata kikao kingine, nafikiri tutakuwa tuna muda na room ya kutosha ya kuzungumza kuhusu.
Naam. Sawa, asante kwa majibu hayo. Sasa tuende kwenye swali lingine. Nadhani Ahmed kama tutakuwa naye hadi mwisho wa mkutano huu atapata nafasi nyingine ya kuelezea hilo la value, na mimi nimekuelewa vizuri sana kwamba mchezo wa Kariakoo Derby licha ya kusajili wachezaji wazuri uwanjani, licha ya kuwa na makocha wazuri, lakini mchezo wenyewe inabidi iwe kama celebration kwamba wadau hata wale ambao hawahusiki na mpira moja kwa moja. Hapa tuzungumzie mashabiki, atazungumzia wachezaji, tunazungumzia mtu ambaye anafanya tourism, mtu anayefanya mziki na kadhalika, wanaweza waka take advantage kwenye hilo. Sasa tunakwenda kwenye swali jingine. Nilikutiza mwanzoni kwamba haya mapenzi ya Rais Samia kuwa na kiongozi mwanamama ambaye anathamini mpira na anaweza akatenga muda wake mbali na licha ya ubize wa ratiba nyingi za kuwatumikia Watanzania, kuweza kupongeza timu za mpira au watu ambao wanashiriki kwenye michezo mbalimbali duniani. Tumeona wiki hii Ahmed alisema kwamba rais amepongeza vitu vitatu na ni kweli, Simba, Serengeti Girls pamoja na wale ndugu zetu wa sarakasi. Sasa hili linaongezaje hamasa kwenye mchezo wa mpira wa miguu? Yes, na utazungumzia pia kwa kiasi kidogo ongezeko la mashabiki wanawake uwanjani, kwamba nini kinapelekea hilo na wewe unalitathmini vipi? Karibu sana.
Kwanza ni kiri, Young Africans tunapata wivu tunapoona kiongozi mkubwa wa nchi anapongeza timu nyingine, anapongeza wadau wengine, na sisi hatupo kwenye hiyo foleni. Tunapata wivu kwa sababu hii ni jambo la maendeleo, na wivu mzuri kwenye maisha ni wivu wa maendeleo. Hatutakii kuwa na wivu wa kutaka kurudishana nyuma, tunataka tuwe na wivu wa kusukumana kwenda kwenye mafanikio zaidi. Tunatamani siku moja na sisi tuamke tumuone kipenzi chetu Rais Samia akisema hongera Young Africans kwa jambo hili na hili na hili, na tunamhakikishia mama yetu kipenzi tunakwenda kupambana kwenye kombe la shirikisho, na inshallah itakuja siku na sisi mashabiki wa Young Africans tutapata hiyo tweet ya mama, tutapata hiyo post ya mama akitupongeza kwa balaa ambayo tutalifanya huko kubwa. Tukiri kiukweli tunapata wivu kuona ndugu zetu wanapongezwa wao. Yaani kama kwenye familia mtoto mmoja akiwa anafaulu, zawadi zikija, baba akiwa anampa tu yule mmoja ambaye anafaulu, wale wengine kuna namna ambavyo mngetamani kuwa nyie kwenye ile nafasi. Kwa hiyo tunampongeza sana rais wetu namna ambavyo anaonyesha yuko mstari wa mbele kwenye kufuatilia na kusupport michezo Tanzania, kwa sababu ukiangalia distance ya tukio linapoisha na posti yake, ina maana huyu mtu anakuwa yuko active, anafuatilia. Kwa hiyo mama bila shaka pengine alifuatilia pia mechi yetu ya Sudan, na nitumie fursa hii mama kumuomba radhi. Tulishindwa kumpa furaha ambayo alijiandaa kuipata. Inshallah wakati mwingine tutajiandaa na naamini ataburudika. Hili swali lako la pili la kuwepo na ongezeko kubwa la kina dada kuingia kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Sasa nitoe pongezi zangu za dhati kabisa kwa wadada ambao mimi binafsi na warate kama ndiyo alama ya mafanikio yote haya ya ongezeko la wanawake kwenye mpira. Ni alama kwa sababu mchezo wenyewe ulivyo, mchezo wa mpira wa miguu wenyewe ulivyo. Unajua hata FIFA sasa hivi Wametumia nguvu kubwa sana kutengenezea heshima mechi za wanawake kwenye mashindano tofauti tofauti. Wameinvest a lot, wamejaribu kutengeneza sheria ngumu kwa sababu ya hivi vilabu vya kiume kusupport. Na tunaona kidunia tayari mabadiliko yanakuja. Sasa hivi mechi ya juzi ya El Clasico ya wanawake wa Real Madrid na FC Barcelona ndio mechi ambayo ilivunja rekodi kwa attendance ya watu wengi uwanjani. Zaidi ya mashabiki 95,000 nafikiri walijaa kwa ajili ya kufuatilia ile mechi. Kwa maana yake ni kwamba tayari kidunia mwamko wa wanawake kwenye mpira umekuwa mkubwa, na Tanzania tumeanza kuona sasa mwamko umekuwa mkubwa. Watu kama kina dada yangu hapa Agi namuona, ni watu ambao pengine hatujaweza kuwa appreciate hadharani, lakini wamefanya kazi kubwa sana sana kuwaonyesha wadada wengine kwamba unaweza kuwa shabiki wa timu ya mchezo wa mpira miguu na maisha yakawa kawaida. Yaani wamejitahidi kupambania haki yao na wakasimama front mpaka sasa hivi wengine wengi wanakuja wanafanya kama ambacho wanakifanya. Si jambo rahisi ndugu yangu. Unavyomuona Agi anasafiri na Simba kutoka Dar es Salaam anaenda Bukoba peke yake kwa nauli yake, anafika anapanga hoteli, anakwenda hotelini, anaishangilia timu yake. Si jambo rahisi. Kama kuna vitu vingi angeweza kusema, angeweza kuwa wazi kwamba pengine alishakaribia kukata tamaa, lakini wao walivyoweza kukomaa, walivyoweza kuvumilia kuhakikisha interest ya klabu zao ni kubwa kuliko changamoto wanazopata, ndio haya matunda ambayo tumeyaona sasa hizi viwanjani. Wanawake wanakuja wengi na wanatamani sana kushiriki kwenye hizi timu. Lakini la pili, nitumie fursa hii pia kumpongeza CEO wa Simba Barbara. Wote sisi ni mashahidi, wakati anapewa nafasi maneno yalikuwa mengi, ataweza, ataje, taasisi ni kubwa, lakini unaona how walivyoweza kuwa strong na amepambana na direction imeanza kuonekana. Kwa hiyo yeye mmoja kufanikiwa, hajafanikiwa yeye kama Barbara, imefanikiwa jamii kubwa ya wanawake na wamepeleka ujumbe kwamba inawezekana. Hapa Young Africans umezungumza vizuri, hatuna wanawake kwenye top management, lakini staff hapa ofisini wapo zaidi ya 6 ambao tuko nao hapa na wapo na majukumu makubwa sana. Sasa wote hawa ni matunda ya wachache ambao waliaminika na wakafanya kazi kwa bidii, kwa sababu mwisho wa siku mafanikio ya mtu akiaminika hayapimwi kwa jinsia yake, yanapimwa kwa uwezo wake wa kufanyia kazi hilo jambo. Kwa hiyo mtu kama Barbara sasa hivi tunamzungumza amefanikiwa, si kwa sababu watu walimuonea huruma ya jinsia yake. Alionyesha jinsia si chochote once unapokwenda kupambania professionalism. Amesimama kwenye professionalism na alhamdulillah mambo yake yanaonekana yanakwenda. Kwa hiyo hii ina motivate sasa wadada wengine, ina motivate watoto ambao wanakuwa wa jinsia ya kike wanatamani sasa hivi kujiengage na football. Zamani mimi nakumbuka, of course bado mdogo, kwa hiyo sina zamani kubwa sana, lakini miaka iliyopita 15 mimi nilikuwa siwezi kupita mtaani nikaona watoto wa kike wakicheza mpira hadharani. Nilikuwa siwezi. Viwanja vingi vilikuwa vinamilikiwa na vijana wa kiume, lakini sasa hivi ukikatiza, kama viwanja ni vichache, basi hicho kiwanja utakuta kuna wanawake pia wamejoin na wanaume humo kucheza. Si jambo la ajabu kwa sababu imeshakuwa kawaida na wanawake wameshaamini football pia ni career ambayo unaweza ukaifuata na maisha yao yakabadilika. Kwa hiyo niwapongeze wale ambao walikuwa vinara, walikuwa vioo, wamefanya jukumu kubwa sana kuhakikisha sasa hivi mwanga umeonekana. Na jambo la kushukuru, tuna rais pia mwanamama ambaye amekuwa akisisitiza wakati wote kupambania nafasi za wanawake kwenye nyanja tofauti tofauti, kwenye sekta tofauti tofauti. Kwa hiyo nimpongeze Agi na niwaambie fursa ipo, endeleeni kupambana, na football inahitaji maua. Football inahitaji tusherehekee pamoja, sio tu
Sasa Ali, wakati unamaliza unasema football inahitaji maua, lakini niliwahi kuona mahali umezungumza kwamba ukiona mwanamke anapenda mpira basi ujue ni mvumilivu sana. Ni kwa nini ulihisi unaweza kupima uvumilivu wa mwanamke kwa kuangalia mapenzi yake kwenye mpira?
mpira unaumiza sana kaka. Unajua haijawahi kuwa proven mahala popote kiwango cha maumivu ambacho shabiki wa mpira anakipata. Lakini tunakubaliana hapa, Kama mtu anaweza akawa shabiki wa let's say Arsenal, of course ndio wao wana trend ya kujiua baada ya matokeo. Kama mtu anaweza akafikia kukatisha uhai wake kwa sababu ya football, maana yake huu mchezo unashikilia hisia kubwa sana. Though haijawahi kuwa proven kokote ikaandikwa, lakini kama mtu anaweza tu akapoteza maisha yake ni jambo kubwa sana. Mimi nitakupa mfano. Ukienda kwenye nini kwa mfano, yani najaribu kutengeneza comparison uone thamani na uwezo ambao nguvu ya mpira nayo. Pale Benjamin Mkapa siku za mechi, idadi ya watu wanaozimia, wanaopata shock wanazimia kwa sababu tu ya matarajio waliokuwa nayo kwenye football. Ile idadi ile ukiichukua hauwezi kuipata kwenye mkutano wa siasa. Yaani ukaenda leo hii labda kiongozi wa kisiasa na mkutano Jangwani pale, hauwezi ukapata factor iliyomfanya mtu akafaint akiwa Benjamin Mkapa ikafanana na factor ya pale. Factor ya huku haubanwi na hali ya hewa, upepo upo na kila kitu, lakini wewe kwenye kiti chako haupati kile ambacho unakihitaji kwa timu yako. Kuna namna ile hisia inakuumiza, una faint na unapoteza fahamu kabisa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ukiona mwanamke amejiassociate na football na anaipenda football kwa 100%, maana yake huyo mwanamke anaweza kusurvive maumivu yote ambayo nimekuelezea ya kihisia ambayo mpira unayasababisha. Kwa hiyo mwanamke nikasema kwa mwanaume yoyote kama atafuta kubarikiwa na Mwenyezi Mungu, basi aanzishe mahusiano na mwanamke anayependa mpira, kwa sababu shida za ndoa ni ndogo mno kuliko shida za Benjamin Mkapa.
Nimekuelewa vizuri sana ALLY Kamwe, na ni kweli kwani hata kidunia unapopima bond ya watu na vitu au unapopima ushabiki au attachment ya binadamu na mambo mbalimbali, kuna mziki, kuna siasa, kuna dini, ni rahisi sana mtu kutoka dhehebu moja kwenda dhehebu jingine na baki na kidonda kuliko kutoka Arsenal kwenda Liverpool kwa sababu Liverpool anashinda, umeona, au kuliko kutoka Arsenal kwenda Man City kwa sababu Man City anashinda. Same ni hivyo hivyo kutoka chama kimoja cha siasa kwenda kingine, lakini ukiangalia rate ya mashabiki wa mpira wanaoweza kutoka Simba msimu huu kwenda Yanga inawezekana ni ndogo kuliko waumini wa dini wanaozia madini zao, kuliko waumini wa vyama vya siasa ambao wanakimbia vyama vyao, kuliko hata mabadiliko ya mapenzi ya msanii fulani kwenye mziki. Kwa hiyo nakuelewa sana unaposema mpira unaumiza kweli kweli. Hapo nimekuelewa vizuri kabisa, na naamini hata Ally Kamwe amesema bwana kwamba Mungu akitaka ambariki mwanaume atafute mwanamke anayependa mpira. Sawa. Sasa Ali, tunakuja hapa, tunafahamu wewe kama afisa habari wa klabu ya Yanga ni upo kabisa kwenye face ya huu ushindani, upo kwenye face ya mchezo wa dabi siku ya Jumapili. Matokeo yoyote lazima yatafukua aidha kauli zako au utakutana na shuruba za hapa na pale nyingi sana. Sasa matokeo yakiwa mabaya, kwa mfano Yanga mkapoteza, ni mfano, simaanishi kwamba Yanga mtapoteza. Kwa mfano Yanga mkapoteza, au unapofikiria Yanga kupoteza mchezo wa Jumapili, unamwogopa nani zaidi? Unahisi mchezaji gani wa kikosi cha Simba anaweza akawa sababu za Yanga kupoteza, sababu za maumivu yako? Karibu sana ALLY Kamwe.
Mchezaji wa Simba nilikuwa namhofia sana ni Deji.
Naam.
Hayupo. Nilikuwa sana mzungu, lakini hayupo. Sasa hawa waliobakia sioni kiukweli kama kuna mtu ambaye anaweza akaipasua ngome yetu akapata matokeo. Mimi nilikuwa namhofia sana Dejan. Simba shida yao kubwa hawajui vitu vizuri.
Naam.
Hawajui namna ya kufanya assessment ya kujua vitu vizuri. Sasa wameshindwa kumlea yule mzungu akawapa manufaa. Kwa hiyo mzungu akaona bana kama siwezi kuishi vizuri watu wakajua value yangu acha. Kwa hiyo sisi Young Africans na mimi personal nilikuwa namhofia sana Dejan. Sasa Dejan hayupo, kwa hiyo sioni kama kuna mchezaji mwingine yoyote ambaye anaweza akatubeba.
Turudi kwa upande wa Yanga. Kipindi cha dirisha kubwa la usajili hapa, kipindi cha usajili mambo yalikuwa ni mengi sana. Tuliona watu wanasajiliwa saa 9 usiku, wengine saa 6. Bahati nzuri kipindi hicho haukuwa kwenye position hii ambayo upo, lakini nadhani ulikuwa unayaona yanayoendelea. Ni nani katika usajili huu ambao ulifanywa hapa kabla ya ligi kuanza msimu huu ambaye unahisi anaweza akakupa furaha au akathibitisha yale ambayo umekuwa ukiyazungumza kwenye media kwamba tunakwenda kumpiga mtani kama ngoma?
Karibu.
Uzuri hili swali watani zangu wanaweza kulijibu vizuri. Yule ambaye wao wanamuhofia zaidi ndio ambaye sisi tunamtegemea zaidi. Kwa hiyo wao wanajua nani wanamhofia zaidi kwenye timu yetu, na sisi ndio tunamwombea dua aamke vizuri. Unajua sasa hivi malalamiko makubwa ambayo nimekuwa nikiyapata kwa mashabiki na wanachama wa Yanga, sasa hivi watu wanahisi mabega yanauma, kwa maana tumesema sasa hivi miili kama haiko sawa, ni kama tuna maradhi hivi tumeyapata.
Naam.
Sasa lazima tuteteme, lazima Tanzania iteteme.
Naam.
Kwa hiyo naomba dua inshallah tuamke salama siku ya Jumapili. Uzuri nikizungumzia kuhusu Mayele, wanafahamu. Unaona ndugu yangu anakunywa maji hapo, ni kwa sababu ya Mayele. Jina likitamkwa tu tayari kuna namna ambavyo watani wanajisikia, wanaona da, sasa huu mtihani unakuja. Ndugu yangu chini ya tema sasa.
Sawa, mimi nimekuelewa vizuri sana ALLY Kamwe. Tuzungumzie kwa upande wa makocha wa vilabu hivi viwili. Huku tuna Profesa Nabi, huku tuna Juma Mgunda. Unapokuja kwa Juma Mgunda, moja kati ya matumaini makubwa ya mashabiki wa klabu ya Simba, ukijaribu kuwasikiliza kwenye vijiwe vya kahawa na maeneo mbalimbali, ni wanaamini kwamba kama Yanga mara nyingi amekuwa hapati matokeo dhidi ya Coastal Union ambayo ilikuwa inafundishwa na Mgunda. Na recent kabisa kumbukumbu ya haraka ni mechi ya Arusha ya kombe la shirikisho. Ilipata shida, Yanga ilipata shida sana kupata ushindi kwenye ile mechi, na naamini pressure ilikuwa kubwa miongoni mwa maafisa na viongozi wa Yanga kwa sababu unaingiza goli na unaingiza unarudishwa unafungwa. Yani ilikuwa ni mechi fulani yenye pressure kubwa sana. Sasa yule Mgunda ambaye alikuwa anaisumbua Yanga kwa kutumia wachezaji wale ambao wana uwezo mkubwa lakini tofauti na uwekezaji ambao hufanywa na klabu ya Simba kwa maana ya maisha, exposure, quality ya wachezaji. Nyie mnachukuliaje mechi ya Yanga kukutana na Mgunda, huyu mwenye Sako, huyu mwenye Firi, huyu mwenye Okra, huyu mwenye mnachukuliaje kama Mgunda yule wa kule Coastal alikuwa na uwezo wa kusimama na akawasumbua? Karibu. Natamani kuelewa factor, mnachukuliaje uwepo wa kocha Mgunda ndani ya klabu ya Simba kuelekea mchezo wa dabi ya Kariakoo? Karibu.
Kwanza kabla sija kwenda straight kwenye kujibu swali lako, ningependa niguse interest ambazo niko nazo.
Naam.
Unajua professionally pia mimi ni kocha, nina kocha, kwa hiyo mimi kama sehemu ya makocha wazawa ambao tuna ndoto kubwa kwenye mchezo wa mpira wa miguu,
Naam, naam. Naam.
nampongeza sana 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 Juma Mgunda kwa achievement ambayo anaipata. Si yuko Simba, toka yupo Coastal Union amekuwa na mwendelezo mzuri sana. Ukichukua kikosi cha Coastal Union, the budget waliokuwa nayo, quality ya wale wachezaji, kocha anaipeleka timu mpaka kwenye fainali ya Azam Sports Federation. Kocha huyu alikuwa anapambana, Coast inamaliza nafasi ya 6, ya 7, ya 5. Alikuwa ni mtu ambaye amesha prove kwamba license A anayomiliki hamiliki kwa sababu tu alipewa kama fadhila. Ni license A anayomiliki kwa sababu ya ubora na uwezo wa mbinu ambao yuko nao. This time amekuja Simba Sports na Simba wameonyesha ukomavu kwa kumwamini kocha mzawa, kwa sababu mimi kilio changu mara zote si kwamba makocha wazawa hawana uwezo. Makocha wazawa walikuwa wanakosa trust ya timu kubwa, na trust kwa maana ya kile ambacho kiongozi atawaza kimkabidhi kocha mzungu, anatakiwa awaze vile vile kumkabidhi timu kocha mzawa. Wana Simba wamekuwa wakomavu, najua mwanzoni haikuwa rahisi, kama walitake riski hivi wakaweza kumpa nafasi Juma Mgunda, na tukiwa wa kweli ameonyesha mafanikio makubwa sana. Hizi takwimu ambazo Mgunda iko nazo, hizi takwimu za michezo hii amefungwa sio goli moja, hizi takwimu hizi kama angekuwa nazo kocha kutoka Spain, kocha kutoka labda Amerika huko, saa hizi kwenye vyombo vya habari, mitandao, kuelekea kwenye hii mechi, story ingekuwa kubwa sana, ingeandikwa kwa ukubwa sana, front page ingewekwa pale, kocha sio la maajabu, lina mbinu sio ngapi ngapi. Kwa sababu mtu katoka Tanga, basi watu mpaka leo wanachukulia Mgunda anafanikiwa kwa sababu tu ya bahati. Lakini sisi kama mtu ambaye na professional kocha, na mpa pongezi kubwa sana. Yeye anakuja kucheza dabi yake ya kwanza, dabi yake ya Anakuja kucheza.
Naam.
Unajua unaweza ukacheza na Yanga mara nyingi, lakini when it come to derby inakuwa tofauti. Unaweza kucheza na Yanga ukiwa Coast, ukiwa Ihefu, ukiwa timu nyingine, lakini inapokuja derby unakuwa mchezo tofauti. Na hata yeye nimemsikiliza kwenye baadhi ya interview zake, it seems kuna pressure iko nayo deep down, kuna mahala yuko na pressure na derby, kwa sababu sisi makocha tunafundishwa pia saikolojia ya kumsoma kocha wako mpinzani akiwa anakuja kwenye mechi through interview na conference ambazo anafanya na waandishi wa habari. Kwa hiyo unamuona Mgunda kuna amecheza Champions League, timu yuko makundi, lakini inapokuja dabi anahisi pengine ndio mtihani wake mkubwa ambao anatakiwa prove kwenye mpira wa nyumbani kwa kufanya vizuri dhidi ya Young Africans. Nampenda mzee wangu Mgunda na namtakia kila la heri, lakini bahati mbaya huu mchezo sio Jumapili tunauhitaji zaidi. Kwa hiyo nitumie fursa hii, Ahmed kama yuko hapa, nawaomba msimletee kocha mkuu Mgunda baada ya kumalizia kwa dabi. Yaani nitumie tu kuwaomba watani zangu, hii mechi waliishindwa wazungu wenu ambao mliwaleta, tukawatandika vizuri. Kwa hiyo tunaomba msimu Mgunda kwa matokeo ya dabi. Mwacheni afanye kazi yake. Mechi ya Africans tunahitaji sana sana, yaani sana. Yaani tunatamani kama inawezekana tungeanza kucheza kesho Jumamosi na Jumapili tayari ambao tuko nao. Kwa hiyo tuombe watani zangu wa Simba, mechi muichukulie tu kama mechi nyingine, mumpe nafasi Mgunda aendelee kufanya kazi kwa sababu ameshaonyesha akiaminika anaweza akafanya vizuri. Agi ndio bwana.
Asante sana ALLY Kamwe kwa maelezo hayo mazuri. Na kwa mfano ukiulizwa, unasema mnahitaji sana mechi ya Jumapili na of course mko nyumbani. Sasa ukiulizwa wewe kama afisa habari wa Yanga, unahisi kama tukipanga kwenye asilimia, mna asilimia ngapi za kushinda Jumapili? Jibu fupi tu.
Dabi kabla haijaanza, dabi inakuwa 50-50. Sisi hata mara zote ambazo tunapata matokeo dhidi ya Simba haimaanishi ni mpinzani dhaifu.
Ndio.
Young Africans jiandaa vizuri kupata ushindi dhidi ya mpinzani mzuri.
Naam.
Kwa hiyo dabi inapoitwa dabi inakuwa ni 50-50 mara zote kwa sababu ya experience ya huo mchezo wenyewe na commitment ambayo inapatikana kwa mechi yenyewe.
Naam.
Sisi Young Africans tunaamini huu mchezo ni muhimu sana kwetu kushinda kwa sababu kubwa mbili. Moja, hawa ndugu zetu hawajazoea kukaa kileleni mwa msimamo wa Premier League. Hawajazoea na sio nafasi yao. Kwa hiyo sisi point tatu za Jumapili zitaturudisha kwenye nafasi ambayo tunastahili kukaa. Lakini la pili, Young Africans tunakwenda kwenye mechi dhidi ya Club Africain. Tunaamini intensity ambayo itapatikana, kasi ya mchezo, ufundi na ushindani wa dabi utakuwa kipimo tosha kwetu kuelekea kwenye mechi ya Club Africain. Kwa hiyo tunautumia huu mchezo vizuri sana. Ndio maana nilikuwa nikisema kwa waandishi wa habari, hizi sio dakika 90 za mzaha. Watani zangu, tunakuja kufanya mzaha Jumapili. Tunakuja kufuata pointi tatu ambazo ni muhimu kwetu kuongoza ligi, lakini ni muhimu kwetu ushindi huo kujenga momentum nzuri ya timu kuelekea kombe la shirikisho. Mwanzoni hapa nilimsikia Ahmed akisema kwamba walipata furaha kipindi cha kwanza, wakaja wakaumia kipindi cha pili. Hili jambo linaonekana lilimuumiza sana ndugu yangu. Sasa nimhakikishie tutampa huzuni dakika ya kwanza mpaka ya mwisho ili asipate mabadiliko ya furaha yake. Yaani tutampa huzuni kutoka kipindi cha kwanza mpaka kipindi cha pili ili yeye na wenzake waondoke pale wakiwa wanajua hakuna mahala ambako walipata nafuu. Kwa hiyo Agi, Ahmed na mashabiki wa Simba ambao mko hapa, Young Africans inazitazama dakika 90 za Jumapili kwa umakini na tahadhari kubwa sana. Huu ukimya ambao nao sio ukimya wa jambo lolote.
Naam.
Huu ukimya ni ukimya wa hofu. Sisi tunajua hamna lolote la maana ambalo mnaliandaa, tuseme kwamba mmekaa kimya, mna jambo la maana mnaloliandaa. Sisi tunajua ukimya wenu ni ukimya wa hofu kwa sababu mnajua hamwezi kufanya chochote. Kwa hiyo niwaombe kwa heshima ya mashabiki wenu, andaeni timu vizuri kwa sababu sio tukashusha dhahma mkaja mkavurugana.
Asante sana ALLY Kamwe kwa maelezo hayo mazuri. Naomba uendelee kuwa nasi. Nadhani wanaofuatilia mkutano huu watakuwa wamekusikiliza na kuelewa vizuri sana, wamerespond vizuri kwenye kila Swala maeneo yote ambayo nimetamani utupitishe. Sasa kwa sasa niende kwa upande wa mashabiki. Kama naomba endelee kuwa nasi kidogo, tutakaribisha mashabiki kadhaa na nitoe fursa sasa ya mashabiki wanaotamani kuzungumza au kuchangia kwa kiasi fulani mjadala huu, wanaweza wakanyosha mikono, then nitawapa nafasi kwa dakika moja, sekunde kadhaa, at least tuweze kusikia lia. Wakati huo huo, Agi Simba jiandae, na kama Jimmy Kindoki upo pia jiandae, mtapata nafasi nyingine pia za kuweza kusema chochote kuendelea na mjadala. Kabla sijaanza kukaribisha au kusoma maswali ambayo yameandikwa kwenye chatroom, basi niwakumbushe tu vyombo vya habari ambavyo vinarusha mubashara mkutano huu kupitia digital platforms zao. Njia rahisi ya kupata maudhui ya mkutano huu ni kwenda kwenye mtandao wa YouTube na kuandika mada ya mkutano. Ukiandika mada ya mkutano kuelekea Kariakoo Derby, that means moja kwa moja utapata options za vyombo vyote vya habari ambavyo vimerusha mkutano huu mubashara. Chombo cha kwanza kabisa ni Watch Tanzania News Agency kama waandaaji na hosti wa mijadala hii kupitia mtandao wa Zoom, lakini wapo pia Clouds Digital, wapo Global TV Online, wapo Wasafi Digital, wapo The Source Initiative, wapo Channel 10, wapo East African Television kwa maana EATV, wapo TBC Digital, wapo Star TV, wapo Mwananchi Digital, wapo Giliboni TV, wapo Azam TV, wapo Mwanahalisi Online, wapo Uhuru Online, wapo Daily News, wapo Watetezi TV, wapo Mira TV, wapo ITV Digital, wapo Dira Makini, wapo Bongo 5, wapo Uhondo TV, wapo Tugenda TV, yupo Lango la Habari, wapo Mwanahabari, Charlie TV, kuna MBI, Tanzania Digital pamoja na Dauda Television. Yes, sasa wakati nasubiri mikono ya mashabiki, kuna wakati niliona kuna mtu anaitwa Wilbard, kuna mwingine aliomba kuzungumza ambaye ameangalia hizi mechi za dabi kuanzia mwaka 1989. Wakati tunasubiri mashabiki hao kama wata tena, tuende kwanza kwa Juma Kindoki. Juma Kindoki ni Jimmy Kindoki. Jimmy Kindoki ni shabiki wa Yanga machachari kweli kweli. Mara nyingi zinapochezwa mechi za Yanga huwa tunamuona kwenye television akiwa sehemu ambayo wanakaa mashabiki wale wenye hamasa za hali ya juu. Jimmy Kindoki, habari tena?
Ah, nzuri, naona tunaendelea kupata chakula cha ubongo.
Yes, tumefanikiwa kumsikiliza Ahmed Ali, meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba, lakini pia Ally Kamwe, afisa habari wa klabu ya Yanga. Kila mmoja amezungumza kwa nafasi yake.
Hello?
Yes, unanisikia Jimmy? Jimmy, naona kama mtandao wako una changamoto kidogo. Sasa ngoja tujaribu Agi kama yes. Agi, unanisikia? Naomba unmute microphone yako.
Nikusikie.
Yes. Tumemsikiliza Ally Kamwe, tumemsikiliza Ahmed Ali. Baada ya Ahmed alizungumza kidogo, umemsikia Ally Kamwe akijihakikishia kwamba Jumapili wanakwenda kushinda na Simba hamna uzoefu wala hamjazoea kukaa kileleni. Wewe kama shabiki mwanamke wa klabu ya Simba una lipi la kusema? Sambamba na hilo, nitaomba pia uzungumzie kidogo pongezi ambazo amezitoa Ally Kamwe, lakini pia Ahmed Ali kuhusu ongezeko la mashabiki wanawake viwanjani, hamasa ambayo sasa imeanza kuingia kwenye kundi la wanawake hadi kupelekea wawepo wengi sana viwanjani, ikiwemo wewe ambaye hadi kusafiri na timu unasafiri nayo. Karibu sana Agi.
Kwanza nianze na hilo la pongezi. Nampongeza Ally Kamwe pia namshukuru sana.